Naambiwa thamani ya pendo, yani anasema sioni thamani ya pendo kwa sababu bwana, vituko vyako vimezidi. Vimezidi na nimekuchoka na hapa ndio nimefika mwisho. Anaitwa Asia Utamu.
Margaret Komba na Thabiti Abduli.
Jioni ya leo ya tarehe 17 mwezi wa 8 2023, karibu sana hapa EFM.
Cheza cheza.
Jioni ya leo.
Cheza cheza. Sakata sakata sakata.
Wapi Mpoki?
Hata ufanani.
Mua Twalibu upo?
Wewe.
Nipo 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 nipo.
Roma ni Shirima, ujambo?
Sasa huyo utakuwa mdhamini wa bendi huyo.
Eh?
Sababu Twalibu Moli imekaa kama mpiga solo.
Mpiga solo.
Yaani unajua kwanza yaani
Mimi meneja wa ukumbi.
Meneja ukumbi. Kwa mimi nitakuwa mdhamini wa bendi.
Au analetwa vinywaji.
mimi kwanza binafsi unajua kwanza nimeenjoy sana. Alafu hii surprise unajua umenipa kwa sababu nilichelewa kidogo pale. Naona yani hii ngoma nikisikiliza ile art ya Jumanne Ulaya na Thabiti Abduli.
Ndo mambo yako haya.
Unajua Jumanne Ulaya ni moja kati ndo bingwa wa kupiga solo katika taarabu. Na ukiangalia hii ngoma unajua kuna art za aina tatu, kuna rumba, kuna taarabu yenyewe, alafu ikachukuliwa bongo flava kidogo ikaingizwa ndani kwenye ngoma
Na ndio.
Hadi oh baby, oh
moja.
Na kuna oh baby, oh baby.
baby.
Sasa bingwa wa kutengeneza muziki wa taarabu ni Jumanne Ulaya ambaye amefanya kazi nyingi za Mzee Yusuf.
Ndio.
Alafu kuna Thabiti Abduli ambaye amefanya kazi nyingi za Toti.
Huyo ndo mbaya sana.
Yaani huyo ndo hatari tupu. Sasa kwenye keyboard kasimama Thabiti, kwenye solo kasimama Jumanne Ulaya, alafu unatokaje? Alafu huyo binti mwenyewe naye anajimudu.
Kuna muda namwamini kushinda hata kwenye mpira huyu. Umwe.
Mida ya usiku, mida ya usiku pale anatumaga watumaga live band zake pale.
Ndio mida yake huku. Huku kwenye mambo ya live band. Simpingi.
Na dada
Simpingi.
Unakuwaga wapi pale? Unakuwaga wapi pale ukituma?
hii Jumamosi na kuagaoza hii.
Woza hiyo. Temeke.
Temeke hiyo foma pale. Na dada
Mimi naona ukae kwenye kuchambua taarabu.
Ila niwaambieni kitu kwenye mapenzi, mtu akiwa anaomba ushauri, hebu nishauri.
mimi napenda burudani za live.
Unajua mimi boyfriend wangu simuelewi. Hebu nishauri, mimi mpenzi wangu, yani yule baby wangu, demu wangu simuelewi. Ukiona mtu anatafuta ushauri, ujue bado lile penzi analitaka.
Hataki kuliachia.
Hataki kuliachia. Na hata mkimshauri achana naye, hawezi kumwacha.
Atakwambia ushauri huo usinipe.
Anaweza akakuitikia. Bwana, mimi mwenzangu naona mwanaume uliye naye kwa kweli simuelewi. Mwanaume mwenyewe hivi na hivi, achana naye. Kweli mwenzangu. Ngoja kweli unavyoniambia. Unashangaa kesho wako pamoja. Ukiona mtu anatafuta ushauri ujue bado hajaamua kuachilia lile penzi, yani bado analitaka.
Kuachana na mtu.
Kwa hata umwambie achana naye, endelea naye, yeye tayari kichwani kwake anajua nini anachokitaka.
Ana bado anataka.
Akifika mwisho sasa hataomba ushauri.
Kabisa.
Na kweli na huyo kwenye wimbo mzima ameomba ushauri kwa sababu anasema thamani ya penzi sina, nipeni pole wenzangu. Unaona, na kila kukicha afadhali ya jana. Kuna sehemu anakwambia yeye usiku anauona mchana.
Usiku anaona mchana.
Sasa mwanamume unajua kichefuchefu huyo ni zaidi ya kununa, unajua wewe.
Hebu zaidi ya kununa. Sasa mtu akifika mwisho hawezi kumsikiliza baba, mshauri wa ndoa, mchungaji, shehe wala serikali.
Wala serikali.
Ni kwamba jamani, nimemaliza.
Jioni ya leo.